So, mimi nimekaa na mama muda mrefu sana na sijawahi mfanyia kisurprise. Nikaamua leo nataka nimsurprise. Lakini ngori ni sijui nimpe surprise gani. Nikafikiria, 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 lakini sipati idea. Kasema, mbona najiuma kichwa na niko na maarif tena wase wanajua sana, eh? Of course, that's what friends are for. Nikasema wacha ni consult wasee moja mbili tatu. Hawa ni wale naitanga the inner circle. Nikaanza na Mbalanya. Ah, ni aje Bobby? Manzee usikii nataka kusurprise mama. Nimfanyie nini? Mbalanya akanishow mbaie dress. Ah, lakini nikafikiria, kasema hapana, dress ako nazo mob. Kasema wacha niulize arifu wangu mwingine anaitwa Brayo. Oh, sorry, siku hizi anaitwa Abdalla. Anyway, ni one and the same. Juu nilisikia eti Brayo wa Mombasa wanaitwa Abdalla. Only legends know what I mean, eh? So nikamuuliza, ni aje yo bra, nadai kubaia msupa kisurprise, nimbaie nini? Unajua Brayo huwa niangushangi. Akanishow mbaie phone. Kaona hehehe, enyewe ako kaidia kanaweza mbaya. Juu enyewe mama ako na kifone kingine kimechapa, hata sijui ni Android 1 ama ni nini. Yaani ukimcall ana respond kesho. But nikasema wacha ni seek another opinion ama third opinion, juu enyewe hapo kwa phone, juu hata yani ukimtext mama, unaweza ona ako online lakini hata haja receive, hajasoma text, so ina taking it time. So your phone inaweza kuwa ni idea poa. Kasema lakini wacha kaulize arifu yangu mwingine. Huyu naye anaitwa ni arifu yangu mwingine anaitwa Jemo. Nilitaka tu kumuuliza though nilijua hata nipea ile jibu na expect. Juu unajua ni nini? Mseni ule msee mkono glue, mseni mungati. Yaani mgumu, lakini huwa namuelewa. Take it easy bro. Ni jokes tu. So akaniambia ati surprise, surprise ya nini? We mbaie tu sukari na unga. Juu hakuna haja umsurprise leo na kesho mlale njaa. Akamwambia haya sawa bro, nimekusikia. Lakini nikarudi on the drawing board. So kafikiria Mbalanya ameniambia dress, Yobra ameniambia phone. Huyu mwingine waunga sare tu, huyo sare juu hiyo ni necessity, eh? Hiyo si surprise. So nishapata my ideas, nikaamua wacha hii ya Yobra nikaona nikaa inaweza, wacha niende ni buy phone. So nikaenda phone, nikaenda shop nika buy phone, kanunulia phone ya tenga 10. Imagine, tenga 12 hivi. Imagine, yani nikatoa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Imagine, yani phone ya tenga 10 na mbese. Manze, hata mimi hapo nimeukia sana, sijaifanya kitu kaa hiyo. But ile tu yani unataka kufurahisha mtu. So kabla nimpe, nikiwa hapo kwa nyumba mwenyewe ndo huyo pale alikuwa anaekelea sapa pale, eh? Nimebuy hadi line mpya, yani kila kitu ni mapya mapya tu, sitaki ya kuwe na vitu mzee.
So si nikaamua kusurprise na kitext nikitumia hiyo line mpya. Eti, "Hello sweetheart." Wajua alireply aje? "Hello sweetheart, please tubonge baadaye. Sahii hii nugu iko hapa." What? Sema badala ya kusurprise ni mimi nilisurpriseiwa. Hadi saa hii sijui nifanye nini. Yaani nikifikiria ni mimi niliitwa nugu, naishiwa nguvu kwa magoti. Hata saa hii nasikia tu ni commit suicide. So wase, hebu saidieni boy child hapo kwa comment section. Hebu angusheni advice kwa huyu boy child juu manzee penye anaelekea ni kunoma.